Yes, Mange Kimambi Hub imepata matatizo kwa kukamatwa kwa zaidi ya wafanyakazi 10 wamekamatwa wapo Central, na kupitia Instagram page ya Mange Kimambi mwenyewe amethibitisha tukio hilo kwa kuandika, "Yes, mlichosikia ni kweli kabisa. Mange Kimambi Hub, ofisi nzima watu zaidi ya 10 wako Central toka jana asubuhi. Nina mengi ya kusema, yani nataka kuarisha aswa, ila sasa inabidi nitumie akili. Umefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya mitandao kutokana na ile clip ya Professor Jay. Wanataka kujua nani aliyenipa ile clip. Tatizo ni kwamba hawa wafanyakazi hata wawachape viboko, hakuna hata mmoja wao atakayewapa jibu. Hata wawaweke ndani mwaka, hakuna wa kuwapa jibu, maana hawajui. Mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kuambia clip imetoka wapi, ila mimi huwa nafuta chat zangu soon as nikifanya kazi kwa kuepusha sosi zangu kujulikana iwapo nitapoteza simu. Wanawashikilia wafanyakazi wangu kama kunikomesha mimi, ila tatizo ni kwamba mimi niko Marekani, nimeweka 4. Wanaowakomoa ni watoto wadogo, watoto ambao hawana hata impact yoyote na hub. Au watoto wako ndani toka jana asubuhi, na Mange Kimambi Hub inaendelea kama kawaida, na kilichokuwa affected kwenye hub ni hard news na sport. Mpaka hapo ilibidi wajue wamewashikilia innocent people. Pia wanataka mimi niwaambie nani kanitumia ile clip ndo hii kesi iishe ili waweze kudeal na huyo mtu. Tatizo ni moja. Kwanza siwezi kumjua huyo mtu maana nilisha delete chat zetu, na pili hata ningekuwa sija delete chat bado nisingetaja nani kaniambia. Yani hata wafunge hub siwezi kusema source zangu. Nini kuwakamata wafanyakazi, hata nifanywe nini nisingemtaja aliyesema. Bora nife kuliko kusema kuwataja watu wanaonipa habari. Yani niko tayari hapo ifungwe nirudi kuwa jobless, lakini siwezi kumharibia mtu mwingine maisha yake kwa kumtaja ili nijiokoe mimi. Tatu, na hao Muhimbili wanajipa maumivu ya kichwa bure. Wafanyakazi wao wa Muhimbili wako innocent. Sikutumiwa ile clip na nesi wala dokta wala mfanyakazi. Alafu Mange akawatagi polisi Tanzania. Kesi ya vijana wangu ina dhamana, ila toka jana mnawanyima dhamana. Why? Dhamana ni haki yao. Tanzania tulishapita hiyo stage ya kufanyia ubabe na kwenda kinyume na sheria. Wapeni vijana haki yao ya dhamana. Yani ni hivi, hao vijana wangu hata muabane kwa spana hawawezi kuambia chochote kwa sababu hawajui. Kisha akawatagi tena polisi kwa kuambia kwamba kunyima watu dhamana ni kinyume na haki za binadamu. Ishu hii imetokea, hii clip ya Professor Jay kusambaa mitandaoni ni baada ya Mange Kimambi kuipost kwenye page yake, kwenye app yake ambayo watu wamekuwa wakiingia huko kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. So Mange aliposti clip hiyo ya Professor Jay ikimuonesha akiwa ICU na hali yake sio nzuri. Sasa watu walikuja na comment tofauti tofauti, kila mtu alikuja na mawazo yake kwamba kitendo kile ambacho alikifanya Mange Kimambi ni kosa kisheria, lakini pia ni udhalilishaji kwa mgonjwa kwa sababu yupo katika hali kama ile, alafu unakuja unaposti. Japokuwa Mange hakuposti kwa ubaya na wala hakuandika kwa ubaya, lakini ni jinsi watu walivyotafsiri na jinsi video ilivyokuwa. Lakini kikubwa ni kwamba Mange ana utaratibu kwamba ukimpelekea habari, ukimpelekea umbea wowote, ukimpelekea habari yoyote, anakulipa pesa. So inaonekana kabisa mtu ambaye aliweza kurekodi clip ambayo alitumiwa Mange, Mange aliweza kumlipa pesa. Na ndio maana Mange anasema kwamba hawezi kutaja mtu ambaye aliweza kumtumia hiyo clip. Kwa sababu pia Mange akiweza kutaja mtu ambaye alimtumia hiyo clip, ina maana hata watu wengine wataogopa kumpelekea Mange umbea, kwa sababu anajua Mange akibanwa sehemu fulani atatoa ile habari. So watu wamekuwa na pressure pia ya kutaka kujua ni nini ambacho kitaendelea. Lakini habari iliyokuwepo ni kwamba vijana ama ofisi yote ya Mange Kimambi Hub inashikiliwa polisi na iko Central tangu jana kwa kosa la kusambaza clip ya Professor Jay au kuposti clip ya Professor Jay kwenye hub yao. Lakini kikubwa wanachotaka kujua wao ni kwamba ni nani ambaye Ametuma hiyo clip. Lakini kupitia Mange Kimambi mwenyewe amethibitisha kwamba hospitali ya Muhimbili haihusiki kwa chochote kile kwenye swala hili, na amesema kwamba mtu ambaye alimtumia clip hiyo ni friend, lakini pia ni family na Professor Jay. Na hata Muhimbili hospitali wenyewe walikanusha taarifa hiyo kwa kuposti kwamba hakuna muuguzi au nesi yoyote aliyeweza kurekodi klipu hiyo na kuweza kumtumia Mange. So kwa upande wao wanaendelea kulifuatilia swala hilo kiundani zaidi, lakini imewatoa wasiwasi wagonjwa na watu wote ambao walikuwa pale kwamba kila kitu kiko sawa na wauguzi na manesi hawahusiki kwa chochote kile kuhusiana na ishu hiyo. Kwa hiyo Muhimbili wamekanusha taarifa hiyo, na Mange mwenyewe Kimambi amesema kwamba ni kweli hakuna nesi yoyote au daktari yoyote anayehusika na kutuma clip hiyo ya Professor Jay kwake, bali mtu aliyetuma clip hiyo kwa Professor Jay ni friend au ni family kabisa kutoka kwa profesa. Kwa hiyo inaonekana mtu huyu ambaye alirekodi clip hiyo pengine alienda kumuona profesa, akaingia mule ndani, akarekodi video, watu hawajui chochote, akatuma na nini hivyo. So Mange mwenyewe amethibitisha kwamba hakuna muuguzi yoyote anayehusika na tukio hilo. Lakini pia Mange amesema kwamba hata ashikiwe bastora hawezi kumtaja ni nani ambaye alituma clip hiyo. Lakini vijana wake mpaka sasa hivi wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa hilo. Na kama ambavyo nimesema, mjadala ulikuwa mkubwa sana, watu kuzungumza kuhusiana na issue hii ya Professor Jay, video yake kuvuja. Watu wameona kama vile ni udhalilishaji, unyanyasaji na vitu vingine pia. Sasa sijajua kesi hii imefunguliwa na nani. Kesi hii imefunguliwa na familia, imefunguliwa na mwenyewe mke wa Professor Jay, au imefunguliwa na nani? Mpaka sasa hivi haijajulikana ni nani ambaye amefungua kesi hii polisi. Japokuwa kuna story nyingi ambazo zinaendelea nyuma kwamba labda pengine ni watu ambao ni wafanyakazi au watu wa karibu na Professor Jay wameweza kufungua kesi hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mange hajasema chochote kuhusiana na issue hii kwamba ni vijana wake tayari wametoka, wako uraiani, wako wapi, kwa sababu mwenyewe ameweza kuposti kwamba mpaka sasa hivi vijana wake wamenyimwa dhamana. Lakini pia kumnyima mtu dhamana ni kosa kisheria. Lazima mtu apate dhamana, lakini wao wananyimwa dhamana. Sasa bado tunaendelea kufuatilia ni nini kinachoendelea kwa Mange pamoja na wafanyakazi wake 10, ni nini ambacho kitatokea labda mpaka sasa hivi. Lakini naomba tu niseme kingine, watu ambao wamekuwa na hofu kubwa dhidi ya watu ambao wanamtumiaga Mange umbea au habari yoyote ile, basi wamekuwa na pressure kwamba Mange akitaja hili itakuwaje. Ina maana Mange akitaja hili, hata watu ambao wanazungumziwa kwenye app yake, watu mtu akienda polisi itakuwa mtu fulani ndo alisema, mtu fulani alisema. Nafikiria hata hapo yenyewe itakufa. So Mange amesema hata ifungiwe app yake yuko tayari kwa lolote, lakini sio kumtaja muhusika aliyemtumia clip ya Professor Jay akiwa ICU na hali mbaya sana. Sasa tunaendelea kufuatilia tukio hili kama ambavyo nimesema, na endelea kukaa karibu na TRENDY TV kukupa update zote ambazo zinatokea. Mimi naitwa Juby Msuya. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDTV__, na kutakia siku njema.